Tumeanzisha masoko. Ninaambiwa katika mkoa wa Geita mna masoko 4 ya dhahabu. Niwaombe ndugu zangu wachimbaji na wafanyabiashara wa dhahabu, myatumie masoko haya kuuza dhahabu zenu. Msiziuze dhahabu kwenye masoko yaliyofichika ya gizani. Msiwauzie dhahabu walanguzi. Nendeni kwenye masoko yenu, ushuru ni kidogo sana, lakini pia itasaidia serikali kujua kwamba ni dhahabu kiasi gani imeuzwa katika mkoa wenu, na hii itasaidia kupandisha hadhi ya uchumi wa mkoa wenu. Msikwepe kwenda kuuza kwenye masoko yaliyoanzishwa na serikali. Fedha hizi ndizo zitajenga hospitali zinazozungumzwa na waheshimiwa wabunge. Fedha hizi ndizo zinatengeneza mabarabara ya lami. Fedha hizi ndizo zimejenga vituo vya afya. Katika mkoa wenu naambiwa kuna vituo karibu 10 ambapo vimejengwa vya vituo vya afya, na kila kituo cha afya thamani yake ni kati ya shilingi milioni 400 hadi milioni 500. Fedha hizi ndizo zinalipia wanafunzi bure kuanzia darasa la kwanza hadi sekondari, na kila mwezi zinatengwa bilioni 23.863 kwa ajili ya kutoa elimu bure. Fedha hizi ndizo zinatumika kutoa mikopo kwa watoto wetu wanaosoma vyuo vikuu. Kwenye bajeti ya mwaka huu kuna zaidi ya bilioni 473. Fedha hizi ndizo zinatumika kusambaza umeme. Miaka ya nyuma hata hapa hapakuwepo umeme. Geita umeme ulikuwa wa kusuasua. Leo umeme umeanza kusambaa mpaka vijijini. Fedha hizi ndizo zinanunulia madawa. Katika bajeti ya mwaka tangu tumeingia madarakani miaka mitatu iliyopita, tumeweza kupandisha bajeti kutoka bilioni 31 hadi bilioni 270 kwa ajili ya madawa. Fedha hizi ndizo zinatumika hata kujenga nyumba za maaskari. Fedha hizi ndizo tumeweza kulipia malimbikizo kwenye majeshi yetu.